Anasema Diva, naomba unisome, mwanamke wa maisha yangu ameniumiza sana. Ya, ngoja nisome, afu hii itafaa kabisa Director Onesmo kuipeleka. Anaitwa Mfalme, amezaliwa huko manispaa Morogoro na miaka 27, ameoa. Mke wake ni mzaliwa pia wa Morogoro, lakini pia ana miaka hiyo hiyo 27. Anapenda kushare hii hapa, kwa hiyo naisikiliza. Anasema mwanamke wa maisha yake anaitwa Asma. Alisoma na binti huyo ambaye kwa sasa ndio mke wake. Walisoma katika shule ya sekondari Morogoro iliyopo manispaa ya Morogoro, ikiwa imepakana na hospitali ya rufaa ya mkoa, yani Morogoro Referral Hospital. Wakati huo anasema kulikuwa hakuna hata mmoja alikuwa anajua moyoni mwake kama siku moja angekuja kuishi kama mke na mume. Anasema Diva, in fact hatukuwa na mazoea yoyote yale mengine zaidi ya kawaida kama wanafunzi. Asma alikuwa ni binti mwenye haiba, binti mcheshi, mpaka kuzoea ndo anaongea, binti mcha Mungu mwenye haya sana, asiyeweza kukutazama usoni kwa zaidi ya sekunde. Yaani mpaka sasa yuko hivyo hivyo. Tulikuwa tukiitana kaka na dada na ilikuwa ikiishia hapo. So tukahitimu elimu ya kidato cha 4 mwaka 2010, tukapotezana kwa takribani miaka miwili, maana sote tulifaulu vizuri tu matokeo yetu ya kidato cha 4 na kila mmoja alipangiwa shule atakayokwenda kwa ajili ya elimu ya kidato cha 6. Nilipangiwa shule ya Kwiro Boys High School Mahenge Ulanga, ilikuwa 2011 mpaka 2013, naye akapangiwa shule ya serikali huko huko mkoani Tabora. Tukakutana tena baada ya kumaliza elimu ya kidato cha 6, ilikuwa 2013, na hapo ndipo safari yetu ya mapenzi ilipoanzia. Binti huyo alikuwa na msimamo thabiti na tulikula kiapo cha kutokufanya chochote, yani kutokufanya tendo la mapenzi kabla ya ndoa. Hili niliweza kulihimili pia kwa kuwa nililelewa katika maadili ya dini sana nyumbani. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli halikunishinda. Hali ikaenda hivyo mpaka matokeo ya kidato cha 6 alipotoka. Bahati nzuri Asma yeye alifanikiwa kufaulu na kuendelea na elimu ya juu katika chuo kikuu cha UDOM. Kwa upande wangu matokeo hayakuwa mazuri, nikahuzunika sana, hasa ukizingatia hali ya familia yangu haikuwa ikijimudu kifedha. Nilikaza moyo, sikutaka kukata tamaa. Nikajiunga na chuo kimoja pale Morogoro katika fani ya utaalamu wa maabara ngazi ya diploma, huku nikiwa sio mnufaika wa mkopo. Hali ilikuwa ngumu sana pale chuoni, hasa katika swala zima la ulipaji wa ada na michango mingine pale chuo kutokana na kuwa vibaya kiuchumi. Asma alisimama na mimi kwa kunisaidia ada mpaka nilipokwama. Hakuwa na uwezo wa familia yake, maana ilikuwa na kipato cha wastani, lakini binti wa watu alijibana kutokana na mkopo aliokuwa anapata. Alijibana sana na kunisaidia kiukweli. Alhamdulillah, akapita. Tukamaliza elimu zetu mwaka 2016. Mwaka 2017 tukafunga ndoa rasmi, huku nikiwa sio mwajiriwa wa kudumu au mkataba. Na haikuwa kazi rasmi, zaidi ya kufanya kazi za vibarua na kufundisha watoto, yani tuition programs. Maisha ya ndoa hayakuwa rahisi, ukizingatia sikuwa na uwezo vizuri wa kuweza kuhimili mahitaji ya kila mmoja kutokana na sababu ambazo nimeeleza hapo juu. Pamoja na yote, furaha ndo ilikuwa kila kitu kwetu. Hatukujali kwa yaliyokuwa yanatupitia, ilimradi nafsi zetu ziliridhiana kustahimili, huku tukiongozwa na uvumilivu kwa hali zote. Mungu si Athmani, mke wangu alishika ujauzito, na kumbuka ilikuwa mwaka huo 2017. Furaha ikaongezeka ndani ya nyumba, lakini hali ya maisha iliendelea kuwa ngumu sana kwa upande wetu. Mengi katika magumu tuliyaficha, hatukutaka kuwapa wazee wetu pressure zaidi. Tukaishi kwa dhiki sana. Sitakuja kusahau siku hiyo, niliamka kama kawaida, nikajihikimu na kwenda mizungukoni. Kumbuka hatukuwa tumekula usiku wake. Wakati huo ujauzito wa mke wangu ulikuwa umefikisha takriban miezi 5. Nilizunguka mchana kutwa, lakini sikufanikiwa hata senti 5. Nikarudi nyumbani yapata saa 2 za usiku nikiwa nimebeba riziki ya maembe mawili katika mfuko wa rambo niliyoyapata katika kuhangaika huku na kule. Niliingia ndani na kumkuta mke wangu Asma akiwa amechoka kwa njaa na ile hali yake ya ujauzito. Mke wangu aligoma kurudi kwao au kwenda kwetu, akiapa kuwa asingeweza kuniacha peke yangu katika kipindi hiki kigumu. Nahitaji saikolojia yako iwe sawa wakati wote, alisema, na ninayakumbuka sana maneno haya ya mke wangu kila mara. Maisha haya jamani, Acheni tu ndugu zangu. Aliponiona kama kawaida yake alisimama na kunipokea. Tabasamu la matumaini, upendo na faraja halikuacha tupu uso wake. Nikamkabidhi yale maembe mawili mabichi na kumwambia mke wangu, riziki alionijalia Mungu leo ni hayo maembe mawili. Aliyapokea na kutabasamu huku akiniambia maneno ya kunipa moyo. Usijali mume wangu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine atatupa zaidi kwa huruma na mapenzi yake. Asma alikaa chini na kuyaandaa ili tule yale maembe, na sio siri, nilipomtupia jicho mke wangu pale chini, nilijikuta nashindwa kuyazuia machozi yasishuke machoni kwangu. Nililia mtoto wa kiume kwa uchungu mkuu huku nikifikiria, baada ya kuamka na njaa, kushinda kutwa na njaa, leo hii namletea binti wa watu ambaye amebeba kiumbe tumboni kwake maembe mawili mabichi, nikimfikiria sana yeye na mwenetu tumboni. Sio siri, iliniuma sana ndugu zangu. Binti wa watu alinifanyia kazi ya kunibembeleza na kunifariji. Akaniambia, jikaze mume wangu, wewe ni baba sasa, yatapita tu. Anasema acheni jamani, ndio alivyoniambia. Asma wangu, sio siri, nilipata nguvu na moyo wa kupambana zaidi kwa ajili yake mke wangu, mwanetu na familia, na kwa pamoja na wengine kwa ujumla. Hali iliendelea hivi hivi kwa kitambo. Miezi 9 ilipowadia, mke wangu akajifungua mtoto mzuri wa kiume, tukamwita Irfan, maana yake akili na mwenye busara. Yapata miezi miwili mbele ya mke wangu kujifungua, alianza kuumwa ugonjwa usioeleweka. Hospitali haukuonekana ni ugonjwa gani. Miguu ilimsumbua sana, akawa hawezi kutembea. Alipungua sana, akawa anapoteza na fahamu. Wakati huu nilikuwa nafanya kazi ya kuuza gesi za kupikia majumbani kwenye duka la watu maeneo ya Rombo, Mafiga, Morogoro. Manispaa hiyo inafahamika. Ilinibidi nitembee kwa miguu kila siku kutoka napofanyia kazi mpaka hospitali ya St. Thomas Kilakala Mzambarauni, takriban umbali wa kama kilomita 6. Ilinibidi niache kazi kwa muda niwe karibu na mke wangu na mwanangu, maana hali yake ilinitisha. Mwenye duka hakuwa na namna, ilibidi aajiri mtu mwingine, na wakati huo nilikuwa kama mtu nilichanganyikiwa. Sikujali kuhusu kula yangu wala vaa yangu, ungeweza kuniita chizi. Nashukuru Mola nilikuwa najitambua, yani sensitivity. Picha ya mke wangu akiwa amelala hana fahamu, ametundikwa drip, huku mwanetu mdogo pembeni yake akiwa amelala. Bahati nzuri hakuwa mlizi. Ziliniliza sana na hakika sitasahau wakati huu. Tulisharudi kwa wazee baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikapata tena kazi ya muda mrefu fupi sana, lakini nikapata kazi ya muda mfupi sana. Almost 6 miezi hivi ikapita. Kwa haraka haraka mimi na wenzangu kadhaa tukawa tunafanya kazi eneo hilo. Wakati huu sasa tulikuwa tunalipwa kwa siku 10,000, japo ilikuwa ni kazi ngumu sana ukizingatia sikuwa na ujuzi wowote, lakini nilipambana hasa nilipokuwa nikifikiria wapendwa wangu huko hospitali. Nilifanya kazi ile kwa kipindi hicho pekee, kwa kipindi hicho pekee. Na wakati huo mke wangu alikuwa amedhoofu sana. Wahenga wanasema kadri kiza kinavyozidi ndivyo nuru ya alfajiri inakaribia. Wakati huo nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Ndipo kwa mapenzi yake Mola zikatoka ajira za serikali, nikafanikiwa kupata kazi ya kuhudumia kama mtaalamu wa maabara. Kumbuka hii ni fani niliyosomea katika shule moja ya sekondari iliyoko mkoani Iringa mwanzoni mwa mwaka 2019. Pia kipindi kifupi baada ya kuanza kazi mkoani Iringa, mke wangu naye akaajiriwa katika fani ya ualimu wa masomo ya biashara katika shule moja ya sekondari mkoani Mtwara. Jina nimelihifadhi. Kwa kweli japo tupo mbalimbali kutokana na majukumu mapya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa faraja baada ya kutupitisha katika kipindi kigumu sana cha maisha ya ndoa. Kubwa zaidi, mke wangu na mwanangu wote wameimarika vizuri na wako vyema kabisa. Naomba niseme asante kwa Mwenyezi Mungu. Thanks to the Almighty Lord of the Universe. Kwa nini mke wangu ni mwanamke wa maisha yangu? Kwa sababu she's a woman of my life, a woman and a half. Kaandika she's a woman of my life, a woman and a half. Nitataja pia sababu chache zifuatazo why mke wangu ni mwanamke wa maisha yangu. Ni mwanamke mwenye uvumilivu asiyekata tamaa. Alinivumilia hali yangu ngumu sana na maisha na kunitia moyo pale nilipokata tamaa. Mwanamke alifanya yote hayo kwa mapenzi makubwa sana kwangu pasina shaka yoyote.
Mama bora aliyenihurumia na kunifariji mpaka sasa tulipofika tukiwa kwenye furaha sana. Naanzaje kumkwaza au kumwacha mwanamke kama huyu? Kwangu ni kama almasi niliyookota mchangani. Namwombea sana mke wangu, Mola amlipe heri duniani na amjalie mwisho mwema kabisa na akutane na Mola wake akiwa na tabasamu. Amin. Amesema anampenda sana mke wake. Asanteni kwa kunifuatilia na wasilisha.
Lovey Dovey.